Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:18 na 19 inasema, bahari inaanza kuchafuka, upepo mkubwa ukavuma. Basi wakavuta kadiri ya mwendo wa kilometri 5 au 6, wakaona Yesu anatembea juu ya bahari, akakaribia chombo, wakaogopa. Bahari ya Galilaya inajulikana kwa upepo mkubwa kushuka ghafula juu yake. Ni hatari kabisa kwa chombo kidogo cha wanafunzi kupinduka. Tena ni kama maisha yetu. Tunaweza kufurahi katika salama na ghafula maneno yote yanabadilika kabisa na kutushinda. Wanafunzi hawakuacha kupiga makasia, nasi hatupaswi kuacha kufanya kazi ya Bwana. Walikuwa wamefika katikati ya bahari na ilikuwa zamu ya 4 ya usiku. Walichoka sana. Kisha wakatazama na kumwona Bwana Yesu akitembea juu ya bahari na kuja kwao, na waliogopa. Sasa mawazo. Waliogopa, ndiyo. Waliona Bwana akifanya maajabu duniani, lakini sasa wameona uwezo wake juu ya bahari. Ameshinda kabisa na kutembea juu ya magumu yao yote. Mpenzi, usiogope. Bwana ni juu ya dunia, bahari na maisha yetu. Yeye ni juu ya yote. Amina.